Alright, kama kawa ni ndani ya Kenado Media ambapo tunakuletea taarifa za sasa kama tufanyavyo kila siku ya wiki. Sasa karibu kwa habari za leo. Wakili wa Hype Ballo ataja kuachiliwa kwa DJ Joe Mfalme kuwa ukora, haki haitapatikana. Sasa ngoja nikuletee habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa tuenzetu. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma alipendekeza Alan Ochieng almaarufu Hype Ballo kushtakiwa kwa mauaji ya afisa wa DCI anayejulikana kama Felix Kelian. Wakati huo huo, DJ Joe Mfalme na washukiwa wengine watano hawakushtakiwa na waligeuzwa kuwa mashabiki wa serikali. Wakili wa Ballo alikashifu hatua hiyo akidai kuwa wahusika halisi katika kesi hiyo waliachiliwa huru na kwamba familia ya Kelian haitapata haki. Alan Ochieng anayejulikana kikazi kwa jina Hype Ballo na wakili wake wamekosoa matukio ya hivi punde katika kesi ya mauaji ya afisa Felix Kelian wakitaja kuwa ni mchezo wa kuigiza. Maoni haya yalifuatia hatua ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP kutomshtaki Joseph Mwenda anayejulikana kama DJ Joe Mfalme katika kesi ya Kelian. Kwingineko ni kwamba kinyume chake DPP alipendekeza kwamba mfanyikazi mwenzake Joe na mjumbe wake Hype Ballo wakabiliwe na mashtaka ya mauaji. Labda tu nikinukuu maneno yao. ODPP imependekeza zaidi kwamba mshtakiwa wa kwanza Alan Ochieng ashtakiwe kwa mauaji ya marehemu polisi mkuu ambaye alikuwa akihusishwa na DCI Dagoretti. ODPP amependekeza Alan Ochieng kuwasilisha ombi katika mahakama ya Kiambu na kushtakiwa kwa mauaji. ODPP alisema. Hayo ni maneno yake wala siyo yangu. Lakini pia kufuatia hayo hali hiyo, Otiende Omondi, mmoja wa mawakili wa Hype Ballo, alikashifu uamuzi wa DPP akisisitiza kwamba wahalifu wa kweli walikuwa wakiondolewa mashtaka. Alidai kuwa kuachiliwa kwa DJ Joe na wengine waliohusishwa kumezuia haki kwa familia ya Kelian. Alisema kwamba pole sana kwa familia ya marehemu kwa kupoteza maisha kwa wakati, lakini tunaogopa hatawahi kupata haki kwa sababu hayo unayoyaona leo ni majungu. Mnafanyiwa upuuzi kama taifa, ambapo wale ambao wangeisaidia familia ya marehemu kupata haki yao tayari wameachiliwa na tayari wamegeuzwa kuwa mashabiki ama mashahidi sate. Otiende alisema alishtakiwa leo anashtakiwa kwa sababu ya umaskini wake, anatoka Kibera, aliongezea. Lakini zaidi ya hayo alidai kuwa kulikuwa na kampeni ya mitandao ya